Kujifunza. Kina mama hoye, Bwana Yesu asifiwe. Mko sawa sawa? Kwani ni wazee ndo wanawafanya mnakuwa kama vile mmekandamizwa au ni nini? Au ni maisha? Si nataka muone mmekuwa mmechangamka. Kwani shida iko wapi? Eti Mama Justin, shida iko wapi kina mama mnakuwa kama mmefinywa? Na huu ujumbe ni wa moto. So leo ndo mtajua kama mtaendelea au mtakuwa mmeusikia afu mkautupa huko. Kwa sababu kweli ujumbe huu ni wa kwenu. So na hasa umekuja kwa ajili ya kina mama wa PCA Maji ya Chai. Bwana Yesu asifiwe. So mimi na familia tuko sawa sawa. Ninashukuru Mungu, ndo maana hata leo mama mtumishi yuko hapa. Simemwona. Hayuko kule. Kesho kutwa itakuwa Mama Justin naye atakuja huko. So maisha yataendelea hivyo, tumtumikie Mungu. Sawa? Kile kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa kwanza na 8, nitasoma mstari wa 5 na mstari wa 6, alafu tuombe tusikie neno la Bwana. Neno linasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno tutakayowaambia wana wa Israeli. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena kwa siku nyingine ambaye ni ya baraka, siku ambayo umewajalia kina mama mfalme kufanya majukumu yao ya kiroho, lakini pia kuona ya kwamba na wao ni wa thamani mbele zako mfalme, ukaiweka siku hii wakumbushane, ikiwa ni kilele chao ya kwamba wiki hii walikuwa na majukumu ya kukutumikia wewe katika maeneo tofauti tofauti, ee Bwana. Basi na hapa Arusha Bwana, leo ni siku ambayo tumejiwekea siku ya hitimisho kwa kilele cha kina mama. Basi wabariki na ujumbe huu ukaseme na maisha yao, kawatoe hatua moja kwenda nyingine, kawape kitu kipya juu ya maisha yao, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yetu ya imani ya kwamba Roho yako Mtakatifu atakwenda kusema nao, lakini pia sote tutabarikiwa na neno lako, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Kichwa cha somo kinasema mwanamke ni wa thamani kwa Bwana. Mwanamke ni wa thamani kwa Bwana. Mwanamke ni wa thamani kwa Bwana. So ni jukumu lako kuona ni kwa namna gani utakuwa wa thamani na ni kwa nini Mungu anakuona wewe ni wa thamani. Mungu amewachagua wanawake kama hazina yake ya thamani. Wito wao ni kuishi maisha matakatifu yenye kusudi katika dunia yenye giza. Giza maanake dunia yenye uovu. Umeona eh? So Mungu amewachagua wanawake kama hazina au kama mali yake ya thamani, lakini pia jukumu lao ni kuishi maisha matakatifu na yenye kusudi katika dunia yenye giza, dunia yenye uovu, dunia yenye taabu, dunia yenye shida. Katika Kutoka 19 Mungu anafanya agano na wana wa Israeli katika mlima Sinai. Anawaambia kuwa ikiwa watatii sauti yake watakuwa hazina ya pekee kati ya mataifa yote. Lakini pia somo la pili katika waraka wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea, Mtume Petro anathibitisha utambulisho huu kwa Kristo, taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Hili linawahusisha au linawahusu wanawake pia ambao ni sehemu ya mpango wa wokovu wa Mungu. Si tu kwamba ni taifa la Israel au si tu ni kanisa, lakini katika kanisa kuna wanawake. Maana tunapozungumzia wokovu, maanake Mungu aokoe tu wanaume, kadhalika na wanawake wanaokolewa kwa makusudi ya Mungu. Lengo kumuhusisha mwanamke atambue utambulisho wake wa kipekee kama mwanamke mwenye thamani mbele za Mungu waliochaguliwa na kupewa agizo la kuishi kwa utakatifu, ushawishi na nguvu ya kiroho katika kizazi chao. Nataka uone vitu kadhaa hapo ambavyo mnaagizwa. Anasema kuishi maisha matakatifu, kuishi kwa maana yake ushawishi, maana yake kuishi kama darasa, watu wawasome, lakini pia na nguvu ya kiroho katika kizazi chao. Mwanamke kuwa wa thamani kwa Bwana ina maana gani? Kuna mambo matatu ambayo nataka tuyaangalie. Mwanamke ni kwa namna gani ni wa thamani mbele za Bwana. Mambo matatu. Jambo la kwanza ni mwanamke anakuwa ni wa thamani kwa sababu umechaguliwa na Mungu. Umechaguliwa na Mungu. Hiyo ni neema ya kipekee. Napozungumzia kuchaguliwa theological, kwa wale ambao ni kwa mfano kama kanisa letu la PCA katika karne ya 17 tunazungumzia kitu ambacho kinaitwa election, manake wateule. So wanawake pia ambao wanaukiri uchaji na wao pia ni wateule katika Bwana, wamechaguliwa. Neno kuchaguliwa manake katikati ya watu ambao, katikati ya dunia ambayo ni ya uovu, katikati ya wale watu wabaya, Mungu amekuona akakuchagua. So si kujipiga kifua, lakini kwa namna gani unaona kwamba Mungu amekupa neema ya tofauti na akakuchagua, na ndio maana tunasema wewe ni wa thamani. Mstari wa 5 maandiko yanasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nataka uone mstari wa 5 umeanza na neno sasa basi. Neno sasa basi maana yake ni kiungo, inaunganisha mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kwa nini inaunganisha mstari wa kwanza mpaka wa 4? Mstari wa sura ya 19 tunaona kwamba mstari wa kwanza maandiko yanasema mwezi wa tatu baada ya kutoka wa Israeli katika nchi ya Misri, siku hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi, nikawaleta ninyi kwangu mimi. So Mungu anazungumza na wana wa Israeli baada ya kuwatoa Misri kwenye utumwa. Walikuwa wanatumikia Misri, walikuwa wanatumikia miungu, walikuwa wanatumikia lile taifa katika hali ngumu, katika hali ya shida ya tabu. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 4, Mungu anazungumza na Musa anasema, nimeshuka ili sasa nimesikia kilio cha wana wa Israeli, watu wangu, watu wangu. Sasa basi, mstari wa 5 anasema, sasa basi ikiwa maana nimewatoa katika nchi ya utumwa, nikawabeba kama tai, nikawaleta kwangu. Sasa basi ikiwa, unaona hiyo, baada ya kuwatoa, kwa sababu kulikuwa kuna taratibu ambazo wanaishi nazo kule Misri, walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaishi maisha yale, lakini sasa wametolewa kule katika kufinyiliwa, wametolewa kule kwenye mateso, wameletwa kwenye nchi nyingine ambayo mtawala ni Mungu. Sasa anaanza kuwapa utaratibu, anaanza kuwapa utaratibu. Na ndio ukaenda sura ya 20 unakutana na amri 10 za Mungu, kwa sababu Mungu anathibitisha au anaweka agano lake na wao. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, neno kutii maana yake ikiwa mtasikiliza sauti yangu, ikiwa mtasikiliza sauti yangu, mtanisikiliza kile ambacho mnaambiwa na watumishi wa Mungu, kile ambacho mnaagizwa, ikiwa mtasikiliza. Neno kusikiliza maanake, neno kusikiliza maanake ikiwa mtasikiliza, lakini tu si kusikiliza na kuacha hapo. Ikiwa mtalitendea, mtatendea, mtafanyia kazi ule ujumbe ambao mnausikia kutoka kwangu. Kitu gani kinatokea? Kitu gani kinatokea? Maanake kusikiliza alafu kaacha hapo haina kazi. Kusikiliza na kutendea kazi ule ujumbe, faida yake ni nini? Anasema hivi, anasema sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, yale niliyoamuru kwenu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Nataka uone neno tunu. Tunu maana yake ni mali, mali ya thamani, mali ya thamani. Mungu anazungumza na taifa la Israeli kwamba wakitii, maanake wakisikiliza sauti yake na kutendea kazi ule ujumbe ambao unasikika ndani ya sauti yake, Watakuwa tunu, maanake watakuwa mali ya thamani. Kwa mfano, watu pale Kia wanasema kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka uwanja ule kwa sababu pale kuna hazina kubwa ya madini. Lakini si hivyo tu, angalia wakati wa Magufuli, kwa nini alipiga ukuta kule Mererani? Kwa sababu pale kuna mali ya thamani ambayo kila mtu anaiangalia, si tu taifa la Tanzania, hata mataifa mengine makubwa yanaangalia pale. Magufuli akapiga ukuta kwa sababu gani? Anaweka ulinzi, kwa maana kuna mali ya thamani. Sasa Mungu anazungumza na taifa la Israeli kuambia kwamba wakitii na kufanyia kazi maagizo yake watakuwa tunu, watakuwa mali ya thamani kwa Mungu, watakuwa mali ya thamani kwa Mungu. Lakini pia maana watakuwa wa thamani, wa thamani maana watakuwa watu maalum, watu muhimu. Sikiliza, anasema hivi, anasema mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni maanake mtakuwa tunu kwangu kuliko makabila. Nataka uone neno kuliko makabila, maanake kuliko watu wengine wote duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kusikiliza na kutendea kazi lile neno ambalo Mungu anawaamuru, lile neno ambalo Mungu anawaamuru. Sasa basi, lakini pia ukisoma kile kitabu cha waraka wa kwanza tulikosomewa wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, maandiko yanasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Nataka uone neno watu wa milki ya Mungu. Neno milki maana yake pale ni tunu, watu wa thamani, mali ya Mungu. Petro anazungumza na kanisa kuwaonyesha kwamba wao ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Anazungumzia ukuhani wa kifalme kwenye Agano la Kale, makuhani walikuwa ni watumishi wa Mungu, wanafanya kazi ya kuombea watu wa Mungu, wanafanya kazi ya kuwapatanisha watu wa Mungu na Mungu, lakini pia na kuwabariki. Sasa Mungu anazungumza na kanisa kadhalika ya kwamba wale ambao wamemwamini Yesu Kristo ni wateule, uzao wa kifalme, lakini pia ni makuhani. Kwa sababu gani? Ni watumishi. Lakini nataka uone neno ni miliki, kwa sababu wameteuliwa. Na kama wameteuliwa manake ni wa thamani, na kama ni wa thamani manake wameteuliwa, wanamilikiwa, wanaangaliwa na Mungu, wanalindwa na Mungu. Hii inatuonyesha kitu gani? Kama Mungu aliwaona wana wa Israeli kama miliki yake, kama tunu kwake, kadhalika na kina mama ambao wanaokiri uchaji, ambao wanaokiri utakatifu, ninyi ni wa thamani kwa Mungu, ninyi ni miliki ya Mungu. Nataka uone sentensi inasema kina mama ambao wanaokiri uchaji, ambao wanaokiri uchaji. Maandiko yanasema sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, maanake ikiwa hamtaacha maagizo ya Mungu, mkienenda vile Mungu anavyoagiza, basi mtakuwa miliki yake, ninyi mtakuwa mali yake. Ndio maana tunasema mwanamke ni wa thamani kwa Bwana. Mwanamke yupi? Ni yule ambaye amemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini si kukiri tu kwa kinywa. Amemkiri na anatii maagizo yake na kutembea katika njia zake. Maandiko yanasema huyo ni mwanamke wa thamani. Tunazungumzia wa thamani, tunazungumzia kwamba yeye ni mali ya Kristo. Yeye ni mali ya Kristo. Yeye ni mali ya Kristo na si mali ya dunia hii, si mali ya Ibilisi, lakini ni mali ya Mungu. Ni mali ya Mungu. Hiyo ndio faida ya kuwa kwa nini wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani kwa sababu Mungu anakumiliki. Wewe ni mali yake. Ndio maana ni mwanamke wa thamani. Umechaguliwa kati ya wanawake. Imagine leo mko wangapi hapa? Tunajaaga hapa. Lakini kwa nini Mungu amekusudia aseme na wewe hivi? Manake anataka kuiamsha nia yako uone ya kwamba wewe ni wa thamani kwake, uone ya kwamba wewe ni mali kwake, uone ya kwamba Wewe ni mali ya Mungu, na kama ni mali ya Mungu, manake ni jukumu lake kukulinda, ni jukumu lake kukutunza, ni jukumu lake kukuangalia vile utakavyoishi. Kama taifa la Israeli alipowaambia, amewaleta kutoka Misri, amewatoa katika nje ya nyumba ya utumwa, lakini sasa wakiendelea katika uchaji na kusikiliza yale ambayo wanaagizwa, basi watazidi kuwa wa thamani kuliko makabila yote ya watu. Kwa nini? Maana dunia yote pia ni mali yangu. Hakuna hapo, hakuna maswali. Mungu ametoa sababu ya kukuchagua. Dunia yote ni yake, anafanya kile anachokitaka. So amekuchagua wewe leo hii, uko hapa, wewe ni wa thamani kwake. Sasa usijipige kifua, lakini unamshukuru Mungu kwa kukupa hiyo fursa ya kwamba mimi ni wa thamani, lakini ni yule ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndio anakuwa mwanamke wa thamani mbele za Mungu, mwanamke wa thamani mbele za Mungu. Sababu ya pili nasema umeitwa kuwa mtakatifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Umeitwa kuwa mtakatifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mstari wa 6 maandiko yanasema hivi: nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hivyo ndivyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Nataka uone maneno haya. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Ufalme wa makuhani, ufalme wa makuhani. Unazungumzia neno ufalme, maana yake ni utawala wa Mungu. Mungu alitaka Israeli waufunue utawala wake wa haki kwa mataifa mengine. Mungu alitaka taifa la Israeli kupitia wao mataifa mengine yanayowazunguka waone utawala wa Mungu vile ulivyo. Ndio maana aliwaambia kwamba nanyi mtakuwa kwangu ufalme, mtakuwa kwangu ufalme. So kupitia wao Mungu atathibitisha utawala wake wa haki, utawala wake wa utakatifu, utawala wake wa kweli, tofauti na mataifa mengine vile yanavyotawala. Ndivyo vile Mungu alikuwa anataka taifa hili liwe. Lakini pia makuhani, maana yake walikuwa watumishi wa Mungu. Shakwisha kuambia makuhani walikuwa wanaombea watu wa Mungu, walikuwa wanawapatanisha watu wa Mungu na dhambi zao, lakini pia walikuwa wanawafundisha watu wa Mungu neno la Mungu. Ikiwa na maana Mungu alitaka mataifa mengine yajifunze kumcha Mungu kupitia wao. Mataifa mengine wajifunze ni kwa namna gani wanatakiwa wamche Mungu aliyo hai. Mungu aliwatoa Misri, Mungu aliwatoa kwenye utumwa. Mungu, ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya 3, sura ya 4, sura ya 5 na ya 6, unaona ni kwa jinsi gani wana wa Israeli walivyokuwa wanatumikishwa. Walikuwa wanatumikishwa katika hali ngumu. Kadhalika ndivyo vile ambavyo mtu ambaye hana Kristo anavyotumikishwa na Ibilisi. Ukisoma kitabu cha Kutoka kuanzia sura ya 4, inakupa picha ya mtu ambaye hajaokoka vile anavyotumikishwa na Ibilisi, kwa sababu walikuwa wako kwenye utumwa, walikuwa wako kwenye shida. Lakini sasa mstari wa 6 unatuonesha kwamba wameshaondolewa katika ule utumwa. Tamaa ya Mungu kwao ni kitu gani? Wawe wafalme, wawe ufalme, manake waoneshe, manake mataifa mengine yajifunze jinsi Mungu utawala wake ulivyo kupitia wao. Lakini pia mataifa mengine yajifunze kupitia wao ni jinsi gani wanapaswa kumcha Mungu. Ndio maana ya neno makuhani. Lakini taifa takatifu, nazungumzia taifa takatifu manake wametengwa. Taifa takatifu lililotengwa, taifa wametengwa na kila uchafu na kila uovu na mabaya yote, wakafanywa kuwa wasafi. Walitengwa mbali na mataifa mengine. Mataifa mengine walikuwa wanaabudu miungu, lakini baada ya wao kutolewa Misri, sasa Mungu anawatawala, aliwatenga na kila aina ya uchafu. Walitengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro tulikosoma sura ya 2 mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Petro anazungumza na kanisa, anawaambia hivi, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Maana yake ni kwamba kama taifa la Israeli walitengwa kuwa Mungu alikuwa anatazamia mataifa mengine wajifunze kwao jinsi gani Mungu anatawala, utawala wake ulivyo, utawala wa haki, utawala wa utakatifu, utawala wa kweli. Kadhalika alikuwa anataka vile vile na kanisa. Ndio maana anasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Maana alitaka na kanisa vile vile wawe watumishi, watu wajifunze kupitia kanisa. Maanake jamii inavyoitazama kanisa, wajifunze kumcha Mungu, lakini pia waone vile kanisa, utawala wa kanisa ulivyo, wajifunze kutawala kwa haki, wajifunze kutawala kwa amani, wajifunze kutawala kwa kweli. Taifa takatifu manake kanisa, manake wale ambao wamemwamini Yesu Kristo wamefanywa kuwa taifa takatifu, wametengwa na machafuko yote ya dunia, wakatengwa, wakafanywa kuwa taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nataka uone neno mpate kuzitangaza fadhili. Kadhalika ndiyo kazi ambayo wana wa Israeli walipewa. Mataifa watakapoangalia wajifunze kutoka kwao, wajifunze namna ya kutawala, lakini wajifunze kumcha Mungu. So wanapojifunza vile, Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa. Kadhalika na kanisa linatazamwa kwa namna hiyo. Lakini si tu, hatuzungumzii kanisa in general, leo tunazungumza na kina mama. Kina mama, mwanamke wa thamani umefanywa kuwa mbele za Mungu, umefanywa kuwa kuhani. Manake ni kwamba Mungu kukufanya kuhani, manake umefanywa kuwa mtumishi. Angalia mstari wa pili wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa pili wa kwanza, maandiko yanasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. So hivyo vitu havitakiwi kuonekana kwa mwanamke wa thamani, mcha Mungu. Hivyo vitu vyote havitakiwi kuonekana kwake. La hasha, mwanamke mcha Mungu anatakiwa kwa maisha yake fadhili za Mungu zionekane kwake. Wanapomwangalia, jamii inapokuangalia, unapoishi kwako, unapofanya biashara, unapofanya kazi, watu wamuone Mungu kupitia wewe. Na hapo unathibitisha na kutimiza ya kwamba wewe ni mwanamke wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni mwanamke wa thamani mbele za Mungu. Kulikuwa kuna trend, video moja ilikuwa ina trend kwenye mtandao. Ni dada ambaye ana saluni yake. Na ile saluni watu wanaenda, watu wa mbalimbali, wa mama, wa rika mbalimbali. Wakienda pale na wasusi, wakati wanasukwa, nyimbo ya injili inapiga. Nyimbo ya injili inapiga na kila mtu, haijalishi ni namna gani, anaimba, anafurahia ule uwepo ulioko pale. Na yeye mwenyewe vile anavyosuka yuko yani vile amenaswa katika maisha ya kumtukuza Mungu. So anamtukuza Mungu. So kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu saluni nyingi, watu wengi wanasema kwamba mke wako akienda pale anaharibikiwa, sababu ndiko kisiwa cha umbea, ndiko kisiwa cha machafuko. Lakini ile badala yake kila mtu, nikaenda kwenye comment, yule mwenye ile saluni alikuwa kila mtu anamsifu ya kwamba amefanya kitu cha kipekee cha kumtukuza Mungu. So ndiposa na mimi nasema kwamba mwanamke wa thamani, maisha yako, vaa yako, mwenendo wako, zungumza yako, vile unavyoonekana kwenye jamii, panatakiwa kuonesha kwamba wewe ni mwanamke wa thamani. Tunapozungumzia mwanamke wa thamani, wewe ni mali ya Mungu, si mali ya Ibilisi. Kwa sababu sura ya pili ya waraka wa kwanza wa Petro mstari wa kwanza anaonesha yale matendo si matendo ya yule ambaye ni wa thamani, si matendo ya mwanamke mcha Mungu, ni matendo ya mtu wa Ibilisi. Kwa hiyo mwanamke wa thamani anatakiwa kumtukuza Mungu Kwa maisha yake. Na ndio maana anaposema kwamba nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hivyo ndivyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli, na mimi ndivyo maneno ninayokuambia mama ulioko hapa, ya kwamba Mungu amekuteua, Mungu amekuita, ya kwamba wengine wanapokuangalia na wao wapate daraja la kuvuka na kumpata Kristo. Lakini badala yake ni kwamba wanawake wa Kikristo, wamama wa Kikristo, wasichana wa Kikristo wamekuwa na question mark sana. Wamekuwa na question mark. So ujumbe huu umekuja kwamba unapaswa mwenendo wako, watu wanapotazama wabadilike na waje kwa Kristo. Wabadilike na waje kwa Kristo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyoita mtoke gizani, mpate kwa matendo yenu, kwa maisha yenu, vile mnaishi, kwa sababu ninyi ni miliki yake. So kama ninyi ni miliki yake, manake mwenendo wenu, matendo yenu yanapaswa kuonekana katika hali ya kumtukuza Mungu kama wanawake na wakina mama wanaokiri uchaji. Zungumzia miliki ya Mungu ni kitu cha tofauti sana. Mali ya Mungu. Kuwa mali ya Mungu manake dunia yote ni mali ya Bwana, lakini unakuwa mali wa thamani kwake, mtu wa pekee, umechaguliwa katikati ya hao. Mungu anasema dunia yote ni mali yake, lakini amekuchagua akakufanya wa thamani. So unaweza kuwa miongoni mwa watu wa Mungu, lakini ukawafanyika wa thamani, ukateuliwa, ukachaguliwa kule. Kwa mfano leo mchungaji au moderator akanipigia simu akaniambia kati ya wainjilisti akanichagua mimi kwenda kumwakilisha kwenye mkutano mkuu wa kanisa, nasema wa General Assembly. Hiyo ni fursa, nitaitumia vile ambavyo natakiwa niitumie, kwa sababu ameniona kati yao akanichagua. Sasa basi tunapozungumzia mwanamke, manake mteule, umechaguliwa, umekombolewa, ukafanyika wa thamani. Hebu imagine kati ya watu duniani kote, wewe leo unafanyika kuwa wa thamani. Jambo la kumtukuza Mungu sana, jambo la kumshukuru Mungu. Na ndio maana anasema hivi, anasema mstari wa 9, anasema mpate kuzitangaza fadhili zake yeye. Kristo amekuteua, Kristo amekuteua uwe mtumishi kwake kwa maisha yako. Ni fursa ya ajabu. Mungu anakuteua umtumikie kwa mali yako, kwa mwenendo wako, kwa usemi wako, kwa kuimba. Sijui kama wiki hii mmekuja mkafanya usafi hapo. Hiyo ni fursa. Siku ya kina mama kilele, manake mnakamilisha yale mambo mliokuwa mnayafanya wiki nzima kumtukuza Mungu. Lakini nafikiria kwamba kanisa la PCEA Majechei limekuwa busy sana. Kina mama mmekuwa busy, lakini niwaambie tu kwamba kumtumikia Mungu, kuja hapa nusu saa, hata utumie 10,000 kufika hapa, ukang'olea maeneo au ukasafisha hayo madirisha, ukafanya usafi, au ukaona kuna mahali ambako kuna shida huko kumechubuka, ukasema nataka nitoe 100,000 papigwe polish. Manake hiyo ni thamani, yani hicho ni kitu kikubwa ambacho umekifanya mbele za Mungu. Kuleta miguu yako kuomba ya kwamba Mungu aguse dunia, Mungu aguse na wengine waokoke, wamjue Kristo. Hiyo ni fursa. Lakini mnajikakamaza, mnajikakamaza, mnajikakamaza. Mungu amewateua, msikie neno hili, maanake mtoke pale mlipo, mpige hatua nyingine ya kumtumikia Mungu, mjitoe. Tulisema mwaka 2025 ni mwaka wa kumtumikia Mungu, ni mwaka wa kumtumikia Mungu. Yale mambo ambayo tuliyafanya zamani yasiyokuwa na maana tunayaacha, tunajitoa kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida, sababu kwanza unathibitisha kwamba Mungu amekuteua akakufanya kuwa wa thamani kwake, akakufanya kuwa wa thamani kwake. So kwenye Agano la Kale wale ambao walikuwa wanateuliwa kuwa wafalme, kutawala kwa haki, ilikuwa ni fursa kwao. Wale walikuwa wanateuliwa kuwa makuhani, ilikuwa ni fursa kwao. So nafasi Mungu aliyokupa usiitumie vibaya.
Usiitumie vibaya, itumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Watu wanapokuona ni marafiki zako, wamsome Kristo kwenye paji lako. Wanapokuangalia nyuma, wamsome Kristo kwenye mgongo wako. Wamuone ya kwamba kweli ninatamani kuishi kama wewe. Ni mara ya pili nilipokuwa chuoni pale, kuna ndugu wengi walikuwa wanasema kweli natamani kuishi kama wewe. Nilipokuwa Kenya kadhalika, hata leo wengine wanaendelea na masomo, wananitumia message, kweli tumemisi uwepo wako wa darasa. So inatakiwa watu wanapokuona wamuone Kristo, waone kitu cha tofauti, lakini si watu wanakuona alafu wanaanza kukebei Ukristo. Ukristo umekuwa ukikebeiwa sana. Mimi ninapoingia kwenye mitandao, kwa sababu Wakristo wanafanya mambo ya aibu, sio viongozi, sio watu wa kawaida, wanafanya mambo ya aibu. So mpaka watu wanasema hata wale watu wanavaa hivi, si hawako hivyo. Utasikia hata uko serikalini utasikia huyo ni Mkristo amefanya hivi. Uko serikalini utasikia huyo ni Mkristo amefanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokutambua kuwa wao ni watu wa namna gani. So wewe ambaye umetambua leo ya kwamba Mungu amekuchagua kati yao, so usije ukafanya hayo ambayo wanayafanya. Fanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Lakini jambo la mwisho haraka haraka, umeitwa kuwa mwanga wa dunia. Wewe ni wa thamani mwanamke mbele za Mungu kwa sababu umeitwa kuwa mwanga wa dunia, nuru. Mstari waraka wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu, mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa wa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Mstari wa 9 nataka uone anaposema mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ingali mko duniani, nuru manake katika utakatifu wake, katika utakatifu wake mkaingie katika nuru yake ya ajabu, mkaingie katika utakatifu wake. Muwe watakatifu, na mnapokuwa watakatifu manake na wengine wanatakiwa waakisi utakatifu kwenu. So Petro alikuwa anataka wapendwa, watu walioteuliwa, watu waliokombolewa, wameitwa. Anasema hivi mstari wa 9, anasema aliwaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Aliyewaita nani? Mungu aliyewaita, maanake aliyewaokoa mtoke gizani. Zungumzia gizani, mtoke gizani, mtoke katika uovu mkaingie katika nuru, muingie katika ufalme wake, muingie katika utakatifu wake, katika haki yake, katika kweli yake, muishi maisha. Naona hilo neno kuingia, maanake unapoingia sio nje, uko ndani. Nazungumzia ndani, kwa mfano kama hii taa, maanake continual, maanake endelevu, kitu endelevu, maanake unaendelea kuwa mwanga. So watu wanapokuangalia maanake wanaona mwanga. Kama walikuwa waone pa kupita, wanaona pa kupita. Watu wanapokuwa waangalieni, wanaona mahali pa kupita. Waliokuwa waone kwa sababu ni giza, tunazungumzia giza, uovu. Watu wanatembea katika uovu, wanapokuangalia wewe kama mama wa thamani, wamuone Kristo, ya kwamba kuna umuhimu wa kumkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wao waingie katika ile nuru, na wale waingie. Lakini Wakristo wamekuwa wabinafsi, na ndio maana wanatenda mambo mabaya, mambo machafu. Haya matendo hapa kwenye mstari wa 2, basi wekeni mbali uovu wote na hila. Zungumzia hila, maana yake ni kwamba unavunja, maana yake unaona, maana yake hautendi kulingana na vile ambavyo umeagizwa. Lakini kuna unafiki, hali ya kujifanya unafanya sahihi lakini upo kinyume. Lakini kuna usuda, ni hali ya uongo. Masingizio ni hali ya kufanya kitu kibaya ili upate kitu ambacho sio cha kwako. Yaani unafanya kitu kibaya. Kwa mfano kwenda kwa waganga umloge fulani ili uweze kupata kitu fulani. Kuna Wakristo wanafanya hayo mambo. Kuna Wakristo wanafanya hayo mambo. Lakini Mungu amekuteua akakufanya kuwa wa thamani, uingie katika nuru yake. Na unapoingia katika nuru yake, lengo ni kuangaza. Si lazima uhubiri kama sisi.
Lakini matendo yako kama nilikwisha kukuambia, maanake yanatakiwa kuwa mwanga na wengine waone ni namna gani wanaweza kumpata Kristo. Mstari wa 10 anasema, nanyi mlikuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa, taifa la Mungu. Unaona, eh? Taifa la Mungu, watu wa Mungu, miliki ya Mungu. Mlikuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kadhalika Mungu anatarajia kwamba wewe kama mama wa thamani na wengine wapate rehema kupitia kwako. Wakija kwako wanataka ushauri, ni jinsi gani maisha yako yanaenda, pia ni Mungu tu. Usiache kumsemeza kuhusu habari ya Kristo, ya kwamba Kristo atakuwa tumaini kwako utakapompa maisha yako, atakusaidia. Kuna watu nakutana nao wamekata tamaa, sio akina mama, sio akina baba, sio vijana, wamekata tamaa kwa namna zao, lakini wanahitaji kusikia neno moja. Lakini watu wengi wao ndio wamekuwa miungu watu. Badala ya kuwapeleka watu kwa Kristo, wao ndio wanataka kuamua matatizo yao. Huwezi kuamua matatizo yao. So ili uweze kuwa njia, wapeleke watu kwa Kristo, ya kwamba yuko Kristo ataweza kukusaidia. Hivi ndivyo vile ambavyo Mungu alikuwa anataka taifa lake liwe. Hivyo ndivyo vile Petro alivyoleta ujumbe kwa kanisa, anataka kanisa liwe. Lakini pia hivi ndivyo vile ujumbe huu unataka kina mama muwe. Na ndio maana ujumbe unasema wanawake ni wa thamani. Na ikiwa wanawake ni wa thamani, mstari wa pili, nenda kausome mara kwa mara, mara kwa mara. Haupaswi kufanya hayo matendo. Kama unafanya, acha mara. Muombe Mungu akusaidie uache hayo matendo mabaya na ufanye matendo ambayo ni ya kutukuza Mungu. Mstari wa pili anasema hivi, kwa namna gani unaweza kufanya matendo ya kumtukuza Mungu? Mstari wa pili maandiko yanasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo pate kukulia wokovu. Neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Jifunze neno la Mungu. Kuwa na fellowship. Kuja hapa, omba, sio lazima uwe na mkutano, lakini kuwa na muda wako wa maombi. Soma neno la Mungu. Ukiona kwamba ulielewi neno la Mungu, shirikisha watumishi wa Mungu, watakusaidia ili uweze kukulia wokovu. Maana unapokulia wokovu, na ndivyo vile na wengine watakuangalia yale maisha yako, watakapoangalia yale maisha yako vile yalivyo. So huo ndio ujumbe wa Mungu ambale amekusudia leo tujifunze. Mama, dada zangu katika Bwana, ninyi si wa kawaida. Si wa kawaida kwa sababu mmechaguliwa na Bwana. Mlichaguliwa na Mungu, mmeitwa kuwa watakatifu kwa ajili ya kazi ya Mungu, mmeitwa kuwa nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo ninyi sio watu wa kawaida. Mnapotembea njiani, jueni ya kwamba ninyi si watu wa kawaida, ni watu wa thamani mbele za Mungu. Simameni kama wanawake wa Mungu, hazina ya pekee, wenye kusudi, upendo na utukufu wa Mungu juu yenu. Wewe ni hazina ya Mungu, sasa ishi kwa namna hiyo, ubarikiwe na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni wa thamani kwa Bwana. Kwa maana hiyo, Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tembea katika njia hizo, endelea kutamani Mungu aonekane kwako kwa watu wengine. Watu wengine wanapokuona wamuone Mungu katika maisha yako. Na ndio maana leo uko mahali hapa, na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Ninaomba kwa ajili ya watumishi wako hawa, zidi kuwabariki. Leo ni siku ya kina mama, nami ninaomba kwa ajili yao, wasaidie wao watumishi wako katika maisha na mwenendo wao, waone ya kwamba umeingia katika nuru yako ya milele, ya kwamba umewachagua ni wateule wako, waone ya kwamba wana kazi ya kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Basi wasaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea pale wanapoona kuzimia roho, Baba kawatie nguvu, kawawishe. Pale wanapoona kuzidiwa, Baba kawaachilie msaada wako juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ni maombi yetu ya imani kama kanisa, tunawaombea kina mama wote, kanisa la PCA. Baba wajalie, achilie neema yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, kwenye familia zao, kwenye ndoa zao, kwenye maisha yao ya kawaida. Baba usiwaache wala kuwapita. Mungu ulio hai, Mungu mwenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo. Wabariki Bwana waliojaliwa watoto, wape neema ya kuwalea watoto wao. Walio na kazi, wale ambao wanatafuta kazi, wafungulie milango ili na wao wakakuone Bwana katika kazi zao, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Kina mama oye! Kina mama oye! Mbarikiwe na Bwana.